Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Tuko katika kuelezea umuhimu wa kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tulielezea kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata mitume iliyotangulia aliwaonesha nini umuhimu wa kutaka msamaha kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa kutaka msamaha si lazima kuwa wewe umefanya makosa, lakini kuwa msamaha wale kule kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu wakuletea kutengekewa katika maisha yako, kupata furaha katika maisha yako, kupata anasa, peace of mind katika maisha yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kuelezea kaumu ya Nabii Allah Shuaib, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, e kaumu zangu, istaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mola wenu, thumma tubu ilayhi, kisha mulete tauba. Kuweni na sifa ya kutaka msamaha na kuweni na sifa ya kutaka tauba. Pengine laweza kuja suala, je, kuna tofauti ya kutaka msamaha na kutaka tauba? Tauba ni yule yule msamaha. Wakati unaposema rabbi ighfirli wa tub alayya, maksudiwa ni yale yale mamoja, kwa e Mola ighfirli, nisamehe mimi madhambi yangu, wa tub alayya, na uyafute. Maana ni hayo hayo, kama kuongezea tu, kama kumwambia mtu nipe nipatie, ni huko huko, ni bwana tafadhali nipe, tafadhali nipatie, ni kule kule, ni kuongezea mkazo tu katika lile jambo ambalo kwamba wewe waliomba. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Na ndio kaona tumezungumza kwamba istighfar na tauba maana mamoja. Ilikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hii aya, kama ilikuwa maana ni tofauti, angemwambia innahu kana ghafara, lakini amwambia innahu kana tawwaba. Fasabbih bihamdi rabbika, msabihi, mtakase Mwenyezi Mungu na kila sifa ambayo kwamba haifai. Wastaghfirhu, na umtake msamaha, innahu kana tawwaba. Wanavyuoni watuambia sura kama hii ni suratul Fath, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Atuambia kwamba yatakiwa kwa mwanadamu atakapokuona neema imekamilika, basi awe na mambo mawili: kumsabihi Mwenyezi Mungu na kumtaka msamaha. Kwamba wewe nani unaistahiki mpaka ukamilishiwe mambo yako? Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya dini ishakamilika. Unaona namna gani sasa hivi watu walivyokuwa na hamu na Uislamu, wao wenyewe waingia katika Uislamu Afwaja, mapote kwa mapote, grupu kwa grupu, wanajiingiza vibaya vibaya kwa lugha ya kisasa. Mwanadamu ambaye kwamba hakupata neema ya Uislamu hawezi kuishi maisha mazuri, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Haiwezekani kwa mwenye imani akamuona ambaye hana imani waishi maisha mazuri, haiwezekani. Na ndipo hapo ukaona twasikitika kuona Waislamu wakawatazama wasokuwa Waislamu kuwa wao wana maisha mazuri. Nakumbuka juzi nilipokuwa safarini, kuna bwana mmoja aliniambia maneno haya: kwa nini wenzetu wa magharibi maisha yao ni mabora na yana mipangilio mizuri kuliko sisi maisha ya Waislamu? Nikamwambia ni kwa ajili ya mtazamo wako, waona wewe wayaona maisha bora, labda ni kuwa mtu ana nyumba nzuri, ni kumwona mtu ana gari zuri, ni kumwona mtu yuko kwenye mji mzuri. Kwa mtazamo wako kisha kuona hivi tu wamuona huyu ana maisha mazuri. Lakini mimi nikuulize suala fupi, short and clear. Miji ya Kiislamu na miji isiyokuwa ya Kiislamu, mambo ya kujiua, sijui mnahitaje mtu kwenda kujiua, suicide. Aiwa, haya, watu kwenda kujiua kwingi yapatikana wapi? Akanambia miji ya kimagharibi. Kwa nini na wao wana maisha mazuri? Kwa nini itokee jambo kama hili na wao waishi maisha mazuri? Kwa nini usisikie huku kwetu watu wana dhiki, hulala barabarani, pangine asubuhi waombe, pangine akaibe haswa, pangine akanyang'anye, lakini hujasikia mtu amejifunga kitanzi? Ni nadira. Wewe kuanzia ni mkubwa wangu kiumri, kuanzia ukumbuke, ushawahi kusikia watu wangapi wamejiua? Anaambia mimi sikumbuki, na ilikuwa ni kwetu Lamu, sikumbuki, labda tu kiswa kimoja au viwili, mtu kunywa sumu kwa ajili ya mapenzi. Mapenzi, kukosa wazimu. Amempenda mwanamke au amempenda mwanamume, amkwenda kuoa mwingine akanywa sumu. Sasa ndo ukaenda kule umempata yeye, kosa akili. Lakini wewe katika mtazamo wako wa habari, mara ngapi wasikia kwamba watu wamejinyonga au wajipeleka? Manake Ulaya kuna sehemu haswa zimewekwa, wewe wataka kuuliwa kivipi? Shanak, kwa kutiwa kile kitanzi au kwa rasasi au kukosa pumzi au pigwe sindano. Almuhimu kuna njia nyingi, au wapande juu wajirushe. Kanambia mara nyingi sana yatokea. Kwa nini itokee? Wao wana maisha mazuri, mwenye maisha mazuri utaka kuondoka? Hawana maisha mazuri kabisa. Wewe mtazamo wako kwa kuwa huna imani ya kizawazawa, ndio wewe waona kwamba asokuwa na imani ana maisha mazuri, lakini mwenye imani haoni asokuwa na imani ana maisha mazuri. Na Mwenyezi Mungu amesema, waman a'radha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan lanka, yoyote atakayekuwa yuko mbali na mafundisho yangu, yuko mbali na dini yangu, yuko mbali na taa yangu, yuko mbali na ibada yangu, yuko mbali na mtume wangu, fa inna lahu, ni hakika nitampa yeye maishatan lanka, maisha yenye dhiki. Stress utazipata ni kwao.
Dhiki ni kwao na hawana sasa cha kuondosha dhiki. Afadhali wewe Muislamu umewekewa wakati wewe unapohisi dhiki, waambiwa alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah. Kwa nini? Ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Ukisikia una dhiki, mtaje Mola wako, dhiki itakuondokea. Wewe Muislamu ndo unapoambiwa kwamba dhiki haibadilishi matukio. Mwana mtu akwambia na stress kweli ya kwa nini? Ambia bwana mtoto sijui hivi sijui hivi. Sasa wewe ukiwa na dhiki, ina maana ile dhiki itabadilisha kama mtoto amefukuzwa skuli ndo atarudi? Mke wangu mgonjwa ndo atapoa kwa kujitia dhiki? Mmekuwa dhiki mbili, yeye ni mgonjwa na wewe una dhiki. Sasa ndio ukaona wewe Muislamu wajengwa kiimani, uwe na imani kwamba lolote laweza patikana na lolote lipatikanalo huwa ni yeye ameshalipanga kuwa. Muislamu waambiwa aishi kwa mipangilio hini, lolote wakati wowote saa yoyote laweza patikana. Pale unapomuona Muislamu akakwambia wallahi hata siamini. Huamini nini? Bwana napata habari bwana brother amfariki bwana. Sasa wewe kwa huamini kwamba brother yako aweza kufariki? Huamini kama babako aweza kufa? Wewe ukiambiwa Mwenyezi Mungu amekufa usiamini. Lakini yoyote lazima uwe na uaminifu, lazima ukubali, lazima ufurahie kwamba Mwenyezi Mungu ashapanga fulani aondoke. Da, nini fulani bwana amesingiziwa kadhaa na kadhaa na kadhaa, ndio amesingiziwa. Sasa wewe dhiki ya nini? Ashasingiziwa, dhiki ya nini? Mungu ashapanga, ni mtihani ataka kumpa huyu asingiziwe amefanya kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Wewe dhiki ya nini? Au wewe wafikiria kuna anayeweza kudhaniwa au kusingiziwa bila yeye Mwenyezi Mungu kutaka? Yawezekana? Yawezekana watu wakaja wakakusingizia jambo wewe na Mungu kalikuwa, Mungu tena alikuwa hata hataki, wamemsingizia tu. Huu ni ukafiri. Sasa nishati ujue kwamba pale unapomuona mtu, sikuamini yule bwana, kumbe yule jamaa mimi naona rafiki yangu amekwenda akantilia tilia fitna fitna, kumbe ni fitinifu mkubwa yule. Wallahi niharibia siku. Sikuharibia siku. Kwani anayekufitini ile fitna imeathiri kwamba yeye ni hodari kufitini, au ni Mwenyezi Mungu ameitilia taufiki ipite ile fitna? Shati ujue kwamba Mwenyezi Mungu amejalia matatizo ya kupata kwa kupitia fulani, lakini ule fulani hawezi kukufikishia matatizo kama alikuwa yeye hataki. Ile ni transit pale kwamba matatizo yapitie kwa huyu, sababu Mwenyezi Mungu hawezi kuja kukupa mtihani akaja yeye Mwenyezi Mungu ofisini, haya fulani kadhaa. Lazima ule mtihani upitie kwa kupitia kiumbe. Sasa wewe namna gani utaukubali ule mtihani ulioletewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hapa ndipo tunatofautiana na wale ambao kwamba hawana imani. Sasa na ikiwa na wewe Muislamu waishi maisha haya haya, kuna tofauti gani naso kwa Muislamu? Wewe watakiwa ukubali kwamba qaddara Allah ma shaa faala, Mwenyezi Mungu ashaliandikia atakalo, hakuna budi litakuwa. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatutangazia namna hii, wa'lamu, jueni, anna al-ummata, kwamba umma wote, lau ijtama'u, lau watakakusanyika, fi sa'idin wahidin, wote katika ground moja, na haiwezekani, yani watu wote wakusanyike, ala an yanfa'uka bi shay'in, watu sasa waamue, sisi tumeamua kumsaidia fulani. Lau watu wote ulimwenguni watakubaliana, na haiwezekani, lakini sawirisha kwambia, lau watu ulimwengu mzima watakusanyikana, wawe malengo yake ni kukusaidia wewe, lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah, Hawezi kusaidia ile kile kitu kwa limit ambayo kwamba Mungu ashaiandika limit fulani. Bas ile kile kiasi Mungu ameshakiandikia ni hicho hicho. Kisha akatuambia na upande wa pili, na lao wakakusanyika watu wote ala an yadhuruka, sisi bwana tunataka kumpiga vita huyu, tunataka kumuonesha, tunataka kummaliza, tunataka kumsonga, kumpoteza, tunataka kumfanya baya lile wanao kwamba waliona wao wataka kukufanyia. Lan yadhuruka, hawawezi kukudhuru wewe, hawawezi kukufanyia wewe jambo lolote, illa bishaiin kad katabahu Allah. Ni kitu khalas Mwenyezi Mungu kitambo alikuwa ashakiandika. Tuyatu suhuf. Kisha Mtume swalla sallam sema khalas, karatasi ishafungwa, hakuna mabadiliko. Ujue kwamba likupatalo si mpangilio wa fulani wala njama ya fulani, ni maandishi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usibabaishwe na waja. Waja hawawezi kudhuru wewe, waja hawawezi kunufaisha wewe ila kwa limit ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiandika. Uliza wewe, wale wenye imani ndio kaona hababaiki, haogopi, hatishiki, sababu wakwambia liloandikiwa hata nikakaa mahala fulani litanifikia, na nsoandikiwa hata lao mimi nikaingia motoni, kama mimi sikuandikiwa kuchomeka haunichomi. Ndio Waswahili wakakwambia aliyomo haingii, asiyomo haingii, na aliyomo hatoki. Unaona mtu hapendi safari, siku hiyo meraiwa, twende twende, kumbe janaiza. Na mtu siku zote pengine ashikilie, bwana lazima nisafiri bwana, tafadhali usisafiri, haiwezekani, tafadhali, haya bwana, kumbe ni kifo alikuwa ameandikiwa aokoke. Ukasikia gari zimali, unaona ungeondoka wewe, unaenda ungekuwa kesho uko kikoani. La, sengo kwa kesho uko kuokoani, bado haijaandikwa, na siku ikiandikwa ni kesho, hana budi tajipeleka kwa njia yoyote. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, walau kuntum fi burujin mushayyada, hata mukawa sehemu gani, ikiwa jambo limeandikiwa kufikia litakufikia kwa njia yoyote, kwa sababu khalas mwenye amri, mwenye nufudh ambao kwamba amri yake yapita, hakuna awezao kuibloki. Akishakusema fulani afikiwe na jambo fulani, hata ukapangilia mpangilio aina gani, lazima ukufikie. Na fulani asipate jambo fulani, hata ukawa ni mzuri na ni hodari wa kiasi gani, huwezi kupata. Na wewe leo angalia kwamba mambo yapelekwa na Mwenyezi Mungu. Ni matajiri wangapi hawajui kuzihesabu pesa zao? Hisabu hufanya kufahamishwa na wafanyikazi wao. Kama kupata ni akili, kungekuwa hakuna tajiri mjinga. Kuna matajiri hawajui hata hesabu bwana. Mali wanafanya kuambiwa tu hivi. Ile biashara pia anafanya, ukifanya pesa hizi bwana, fanya biashara kadhaa na kadhaa, na yule mpangia yule yeye hana ndururu, hata akaunti hajawahi kufungua. Mungu bwana akitaka kukupa hukupa kwa maajabu. Nakumbuka kisa kimoja, bwana mmoja alikwenda kuomba kazi ya kufagia choo kwenye ofisi. Alikwenda kuomba kazi ya kufagia choo kwenye ofisi. Angalia Mwenyezi Mungu akitaka kuruzuku. Angalia Mwenyezi Mungu akiwa ameliandika jambo, hakuna budi. Ule bwana alipokwenda kwenye ile ofisi akapewa fomu ajaze. Kajaza zile fomu. Sasa kuna sehemu imeandikwa email address. Ule bwana akauliza hii mambo ya email ni nini? Akamwambia wewe huna email? Akamwambia huwezi kupata kazi, tutawasiliana vipi na wewe bila email? Yani hii email, kwani hii email ndio ifagiao? Akamwambia lakini lazima uwe nayo, huwezi kupata kazi bila email. Kwa hiyo no way. Akaambiwa no way, bila email address hapa hakuna nafasi. Ikawa akose kazi ya kufagia choo kwa ajili ya email, albaridu elektroni. Haya, ule bwana akatoka kama amekaa sehemu hivi, ampigwa na mshangao namna hii.
Kuna bwana akapita akamsalimia, asalamu alaykum. Salam, vipi hali? Alhamdulillah, mzima, huna neno? Alhamdulillah. Mbona uko hapa? Akamwambia, mimi nimetoka ntokako kuja kutafuta kazi, nimekwenda mahala walikuwa wametangaza kazi, nimekwenda nimekosa kazi kwa sababu sina email. Email tu, kwani hiyo email ndio ifagi yao? Akamwambia wala haina muhimu wowote katika ile kazi mimi mfanyayo, ni kwamba wasema hawatakuwa hawawezi kuwasiliana na mimi bila email. Ule bwana akamwambia usiwe na wasiwasi, umeniona mimi kazi yangu ni hii, mi huuza hizi farwala strawberry, au kwa lugha sasa mi huuza haya ma apple. Si tunaona wale watu wazungukao na ma apple ambao vijana wa kwetu wako tayari waketi maskani ukwambia hamna makazi. Watu wametoka watokako na huishi na makazi. Tunaona watu wakizunguka, sio vijana wa Mombasa wale. Wewe angalia mikokoteni, umewahi kumwona vijana wa Mombasa akisukuma mkokoteni? Ambia mimi sukume mkokoteni bwana, mimi mtoto wa mi alwatan. Haketi maskani hapo, uwetewe hapo hapo. Na watu wale uishi na wamejenga makwao. Wenye mikokoteni hawa hawakuzawa Mombasa, lakini wameona ni kazi yaleta riziki wakaitukua. Wetu waketizie. Wewe angalia tukutuku tu hapa, simama wewe pale nje msikitini, angalia tukutuku, hisabu kila tukutuku 20 kama utampata kijana mmoja wa hapa. Kila ukimwambia mimi mfanye kazi ya tukutuku, basi mtajazana mitaani, hamuna kazi, kazi zashikwa na wengine. Ule bwana akamwambia, mimi bwana kazi yangu ni nauza, angalau nenda kanunua kwenye wholesale, nikaja kawauzia wasafiri wasafiri hapa, hupata angalau lukmata aishi. Kwa hiyo ukiwa wataka mimi nitakukopesha hizi, anza kuuza, utanilipa kidogo kidogo, na huku ukinunua ukiuza. Ndio bwana kaona fikra mzuri. Unajua hakuna kitu kibaya kama albatala, jobless. Kitu kinachowaharibu sana watoto ni kukosa kazi. Mtu ukiwa huna kazi, wakati wako usipoutumia kwa lenye manufaa, utautumia kwa lenye madhara. Hii ni qaida la yakhtalifu fiha ithnani. Time yako usipoipatiliza ukaitumia kwenye jambo la takiwa, utaitumia katika jambo ambalo halitakiwi. Ndio pale useme watu tuketi maskani tu pass time. Kwa nini usiwe na la kufanya? Kwa hiyo yule akasema ni kazi khairishi kama mashi, fadhali kama nauza hii kama kukaa tu hivi hivi. Akaanza kuwauza yuauza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumfungulia, akaanza kupata customer, yenda kununua, ameanza ni mifuko, sasa yuanza kuuza kwa boksi, makatuni, akanunua kitukutuku cha kusambaza mali yake, hivyo hivyo kidogo kaanza kupanuka, kapanuka kapanuka kamepanuka, sasa amekuwa mpaka akawa yeye ndo aletao mali katika mji kama ule. Sasa siwajua wewe kawaida ukiwa na biashara kubwa, mabenki sasa ndo fanya nini? Huja kukutembelea, au sio? Kila mmoja atakafungua akaunti kwake. Sasa wakaja watu wa benki, boss, namkuwa bosi sasa. Boss, habari yako? Mzuri, salama. Sisi wajua tuna akaunti hii, tuna account. Huwasikiliza, mwisho wa kuisha. Sasa sawa, mimi nataka hii. Basi jaza hapa na hapa hii ni email. Akamwambia sikiliza, ikiwa mambo ya email sitofungua account. Kama nilikuwa na email mpaka leo mimi ningekuwa ufagia choo. Hiyo email ndio huyo kwa kukosa email ndio kumenifanya mimi nikae kwenye kiti hichi, na kama nilikuwa na email ningekuwa chooni. Kwa hiyo ikiwa hizo akaunti zenu mpaka email, afadhali mushike ndia mwende zenu. Mtu alikuwa afagie choo, sasa benki za mjia yeye. Unaona, angalia Mungu akitaka kukupa. Kwa hiyo wewe siku zote tafaal, usijione pale ulipo kwamba mimi siwezi kuwa, kwa sababu hujui Mungu amekupangia jambo gani mbeleni. Mitumi mwanzo walianza kuchunga nini? Mbuzi, baadaye wakawa mitumi. Kuna zaidi hilo? Je, wewe ulikuwa yaingia akilini kwamba huyu mtu hutunga mbuzi, ni mtungaji tu?
Ndio? Si ndivyo watu wasemavyo? Wewe tarajia kumwona mtu asubuhi pita na mbuzi nene, kesho ule atakuwa gavana. Lakini kwa Mungu hakuna hayo. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna hesabu hiyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye yeye man yasha, yeye humchagua na akampa atakaye kwa namna atakavyo yeye. Mungu hakutoi kwa namna mpangavyo nyinyi. Kwa hiyo wewe tafaal kila siku, usijione mimi natengeza funguo bwana, hivi kesho mimi naweza kuwa ndio bosi na nakodisha majumba chembe cha wazungu, why not? Lima la, kwa nini lisiwezekane? Tafaal siku zote, jua kwamba mipango aipangao ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala, ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mipango haiendi kwa namna uhodari wa wewe kwamba ni hodari kupanga au ni hodari wa mipangilio, la, ni makadiri Mwenyezi Mungu ameandika. Wewe toa juhudi yako, kuwa na fali njema, usikate tamaa na kuwa na hakika lolote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lawezekana. Ishi maisha namna hii kwamba jambo lolote kwa Mwenyezi Mungu la yujizuhu shay'un, Mwenyezi Mungu hakuna linalomshinda. Sasa ukiishi katika maisha kwamba kila jambo ni Mwenyezi Mungu amelikadiria na amelipangilia, na mimi naridhia mipangilio yako, huwezi kujiona wewe waishi katika maisha ya tabu. Lakini wapata tabu ni wale wanaoishi kwa nini, kwa nini, kwa nini? Kwa sababu uwezo wake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye hivyo alivyopanga. Ghafla namna hii, mtoto mdogo, mtoto na afya yake. Mimi najua walikuwa watu hawampendi, mimi najua watu walikuwa wakimhusudu. Utaanza kufungua babu lau mingi sana, uanze kumfuata shetani sasa. Lakini la, ukiambiwa kitu qaddara Allah ma shaa faal, Mwenyezi Mungu amelikadiria, Mwenyezi Mungu amelipangilia, ndiyo hukumu ya Mwenyezi Mungu, ndiyo qadhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kullu shay'in indahu biqadar, kila kitu kwake yeye ni kwa mipangilio, ameshakikadiria. Kwa hiyo tofauti yetu sisi na wasokuwa Waislamu, kuwa asokuwa Muislamu hawezi kuishi maisha ya raha, na kila muigizao asokuwa Muislamu haishi maisha ya raha. Wewe waweza kumkuta unajua sema, lakini Waislamu wengi bwana pia walalamika. Imani ile imani ikikamilika ndo hulalamiki. Imani ikikamilika hulalamiki. Bwana mmoja alipita sehemu akamwona mtu kipofu. Kipofu, sifa ya kwanza. Sifa ya pili, kiwete. Kipofu, kiwete, lakini mwenyewe amekaa saa zote alhamdulillah, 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 laka alhamdu ya rab. Saa zote yeye alhamdulillah, laka alhamdu ya rab, alhamdulillah, laka alhamdu ya rab. Huyu huku kuhimidi kwake ana neema gani kweli? Haoni, hawezi hata kutembea. Yani huyu ana neema bado amekaa wamhimidi Mwenyezi Mungu. Ule bwana akamfuata, bwana salamu alaykum. Wa alaykum salam. Nani mwenzangu? Mimi nimepita hapa, nimekusikia wewe ukikithirisha alhamdulillah, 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 na ukiona wewe mwili wako nusu umepoza, mwenyewe ni kiwete, ni kipofu, huoni, sijui na neema gani tena wewe. Manake kitongee uko mahala kitongee, shati haikutukuliwa, arudishwe nyumbani, asubuhi atolewe hapo. Akamwambia, mimi Mwenyezi Mungu amenipa neema ambayo kwamba watu wengi hawana. Yaani wewe hali hiyo ulio na bado wajiona wewe wajiproud kwamba una neema watu wengi hawana. Akamwambia naam. Akamwambia neema gani? Akamwambia mimi nimepewa neema hizi, nimepewa qalban shakira, nimepewa moyo wa kumshukuru Mwenyezi Mungu, wa badanan sabira, na mwili wasubiri mitihani ya Mwenyezi Mungu, Walisanan dhakira, na ulimi wangu saa zote umtaja Mwenyezi Mungu. Neema hizi wengi hawana. Mtu kidogo tu tuombe Mungu, ona mama mitihani nini? Sasa wewe mitihani nini nilokupa mimi? Umeona? Niache wallahi, natamani bwana kuna mimi mfanye kazi. Angalia, unaona mguu sijui mwaka wangapi sasa hapa nimekaa tu hapa, siwezi kufanya lolote. Sasa wewe nishtakia mimi nilokupa? Lakini mwenzako angalia, asema mimi nimepewa neema. Wengi katika Waislamu wamekoseshwa neema kama hiyo. Neema gani? Huoni, umepoza baadhi ya mwili, ni kiwete. Asema nimepewa qalban shakira, moyo wangu umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila lifanyikalo. Wa badanan sabira, na mwili wasubiri kwa yale mitihani aliyopewa. Walisanan dhakira, na ulimi wangu saa zote wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukishakujua kwamba alokupangia mambo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hubidi wewe ushukuru, hubidi usubiri, hubidi ufurahie kwamba Mungu ametaka namna hii. Nakumbuka bwana mmoja siku moja alikuwa amekatika mkono, alipata ajali akakatika mkono mmoja, akawa yuona maisha yake haendi vizuri. Alikuwa amezoea akitembea mwenyewe, unaona tembea na mikono miwili, piga suti. Sasa amekuwa akivaa suti kipande kimoja, hakuna kitu. Unaona kukosa imani hatari sana. Maisha yakamtia dhiki siku hiyo, akaona bwana, maisha kama haya mimi siwezi kuyastahimilia, wate nende zangu Ambalala pale au Bimatawa mpande juu njirushilie mbali. Basi ana mkono mmoja tu, mmoja umekatwa, kapanda kule juu, kuangalia hivi sasa chini, wajua roho tamu bwana, lazima mwanzo uangalie timing, kweli nruke. Sasa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa kutaka kumpa kutanabahi ile akitungia namna hii, akamwona jamaa hana mikono miwili na huteka huteka furaha. Unaona, mwangalie yule jamaa, vipi huyu? Mimi sina mkono mmoja, maisha huyo na dharubu, ule hana mikono miwili na huteka bukhair wa 50 fi qararin makin. Hebu mimi ni hii siri ni kweli hii ni sinema nionayo au? Mwangalia huyu bwana huteka tena, yani furaha imemwenea. Yule bwana akasema, mimi kabla ya kujiua wate nishuke nikamuulize ule, we bwana, una furaha gani wewe? Una mazuri gani? Mimi sina mkono mmoja na huona maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa ya tabu, maisha ya dharubu. Wewe huna mikono miwili na uketizie huteka. Mimi natamani kuteka, kila nikiangalia mkono wangu nilokosa nakosa raha. Wewe huna mikono miwili na bado wafurahi. Bwana akashuka akamsalimia, salamu alaykum, salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ule bwana uteka tu, huyu hamo haye, salama salama, kunani bwana? Amwambia bwana, sikiliza, umeniona mimi? Kamwambia naam. Ni vipi? Kamwambia wewe mpata tepe moya, bado uwe kama na mimi naona moya ukose, tulingane, pande cheo uwe kama mimi koplo. Huniapiza tena kuja huko? Akamwambia la, sikuapizi, hukueleza hali iliyo kwamba wewe bado cheo chako kidogo, taka upande hicho cheo uje. Yani maana yake utaka na huwa pili ni ukose, wewe hasidi sana wewe. Akamwambia la, mimi si hasidi, kwa nini nilokosesha huo mimi? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu amekupa mtihani kutaka kukuonda, kukuangalia utakuwaje wewe, utaridhia kadha yake na kadari yake au utababaika? Akamwambia ni kweli, na mimi nimebabaika. Mimi bwana, umeliona lile jumba? Nilikuwa mmepanda kule nataka kujiua, kisha nimekuona wewe huteka hapa, mimi natamani kuteka kwa ndiani ukose mkono nkulia tu. Wewe nimekuona huteka, nataka uniambie siri ya kuwa huna mikono miwili na una furaha. Akamwambia mimi siteki kwamba nina furaha, kuna embe ameniingia huku hunitekerenya na siwezi kumtoa.
Kombo mwiko ameniingia maungoni huku, sasa ndo unitekesha, manake hunitambaa. Sasa mimi sina na nguvu uweza kujitoa, angalau afadhali wewe ungeweza kumshika. Sasa ubidi nilobaki niteke tu mimi. Nena subhanallah, subhanallah, mwenzangu mimi nina mmoja ningeweza kumtoa, mwangalie mwenzangu hana hata mmoja, kombo mwiko amemuingia, imebidi uketizie ndiani, huitekea tu, hayui la kufanya miskini. Sema alhamdulillah, si haba Mwenyezi Mungu ameweza kunipata nabahi. Ule bwana ndo akamwambia usibabaike, furahia qadha, furahia qadara alokuandikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengi hubabaika na kutakuona yeye ndiye ashaddu balaan, kwamba yeye ndo amepata mtihani mkubwa. Wallahi, lao Mwenyezi Mungu akakudhihirishia wanaotamani hali yako wewe, ungekuwa wewe usiku uketi mwanzo ukashika tasbihi, kama ni wapenda kushika tasbihi au ni vidole, ukawaleta alhamdulillah. Mke wako kwa vipi, umepandishwa cheo kazini? La, hichi cheo nilonacho ni kikubwa sana, kuna wengi hawajakifikia. Lao ukayua siri, wale wa kuona wewe akanena mashallah, mwangalie fulani mashallah, to ya Rab, tupe na sisi maisha kama yake yeye. Wanaotamani maisha wewe unaoishi, wallahi ungekuwa hulali usingizi hukutukua tu kwa kule kumhimidi Mwenyezi Mungu ukajihisi umelala, lakini hujui. Kwa hiyo kwa hali yoyote bado mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba innaka la fi aishin tayyib, wewe uko katika maisha mazuri sana, maisha bora sana. Na ndipo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia siku zote usimtazame alokuwa juu yako katika maisha. Katika taa tazama wale wendao mbele msikitini. Kila ukija umuona fulani, na mimi nitakuja lini yeye anikute mimi? Watu kawaida yeye hutamani na yeye akete nyumba akete fulani, lakini ibada afanya yeye mbona huitamani? Ilikuwa yatakiwa ukia msikitini ukiona hawa wamenishinda mimi kesho. Na ndio masahaba walikuwa namna hiyo, wakamwambia ya Rasulullah, dhahabat ahlul duthuri bil ujur, wale wenye mamali wametatutangulia kwa ujira mwingi. Manake yasumuna kama nasumu, wao hufunga kama tufungavyo, wayusalluna kama nusalli, huswali kama tuswalivyo, husoma Qur'ani kama tusomavyo, lakini wao yatasaddaquna wala natasaddaq, husaidia wao, hujenga misikiti, hujenga madrasa, husaidia mayatima, husaidia maskini. Mimi sina chochote cha kumsaidia mtu, hapo ametushinda. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawafundisha dua walete. Maskini wamekuja kushtakia, wakaona tumewashinda sasa, tukileta hii dua basi hakuna kama sisi. Wale matajiri wakapata linki, wakatumiwa na wao linki, jamaa akashare, wakaenda wakaambiwa. Maskini wakajua kwamba wale matajiri wameijua ile dua, wakarudi kwa Mtume, ya Rasulullah, wale jamaa wamepata habari ya hii dua, sasa tumekuwa tena bado sisi tuko chini. Mtume swalla sallam akamwambia, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Hapo sasa sipawezi. Sasa tunafanya nini sasa? Mungu mwenyewe humfadhilisha, akamfanya huyu mtajiri na akawa huleta na dua, wewe uzietao maskini, ndaweza hii sasa yeye hufanya na kheri nyingine, mefanya hilo uweza wako. Huku ndio watu watakiwa washindane, lakini fulani uketi nyumba ya yu na mimi nifanye bidii na mimi kivyovyote nataka uketi nyumba ya yu, fulani uketi mtaa fulani na mimi fanye bidii, tena upate na mwanamke sasa, akupeleke mbio, haiwezekani. Mwaka wangapi sisi tuketizie Mshomoroni tu, lazima na sisi tuhame twende Nyali. Na wewe sasa uambiwalo nanana hewallah, wale walionena HB hewallah bwana, HB hewallah bibi. Sasa hapo uzengee ni haramu, uzengee ni shubha, ufanye vovote Kuna kiwanda cha ndugu yako ukende ukakizanye, kuna mali ya babako uko hai umrithi nini? Wataka kumridhisha nana au wataka kuridhisha watoto? La, kwenye dunia hatutakiwi, tumeambiwa undhuru ila man huwa asfala minkum, tazameni wale ambao kwamba walala ndiani. Wewe bado alhamdulillah waingia kwenye nyumba ukajifungia. Kuna mwandani wako sasa hivi halali pale nde kwa kupenda, hana pa kulala, haendi pale kwenye taka akatafuta chakula, hana chakula, hana mahala pa kula. Wewe alhamdulillah unapo tofauti, pengine tu umechoka kila siku usima, kila siku maharagwe, lakini alhamdulillah kuna mwandani wako atamani hata kama hayo maharagwe kila siku. Kwa hiyo usiangalie katika maisha alokushinda, muangalie ambaye hajakufikia, kwa sababu ukimwangalia aliyokuwa juu yako, fajadiru na antazdaru ni'mat Allah, ni hakika mtaidharau neema ya Mwenyezi Mungu. Utaona wewe uko kwenye neema, uko kwenye mitihani, kumbe wewe uko kwenye neema. Lakini ukimwangalia ule wa chini ndio utajijua wewe una neema gani. Ndio mara nyingi mimi ukielezea kisa kama hichi, kuna bwana mmoja alimwambia mwenzake, tulikuwa wapi siku Mwenyezi Mungu akigawanyia watu mijijumba kama hii? Ukisikia bwana la fulani hilo bwana, pita mtu la fulani bwana hilo, sisi tulikuwa wapi? Mungu siku akigawanya mazuri kama haya, sisi tulikuwa wapi? Kamwambia ndo nikuoneshe tulikuwa wapi. Akamtukua akampeleka odi ya walopata ajali. Huu umevundika kikono, huu umevundika miguu, huu umepinda shingo. Akamwambia tulikuwa wapi Mungu alipogawanya hizi ajali? Wewe huangalii kwamba neema, wewe ulikuwa wapi siku Mungu alogawanya ajali, wewe usigawanyiwe wewe saizi na wewe ungekuwa hapa. Shukuru. Wewe kuangalia watu wamegawanyiwa majumba tu, nenda hospitali kule utaijua neema ulionayo wewe. Nenda ile hospitali ambayo kwamba pengine wewe kuingia kwako ni kwa kuweza kwenda kutembelea tu, ukiwa mgonjwa huwezi hata kwenda. Nenda kaangalie, kuna watu wana senti watamani akwambie ndio wewe ulale hapo nipe mimi afya yako. Kisa nakikumbuka, safari moja nimeketi na bwana mmoja matajiri hapa Mombasa, tajiri manake tajiri kwa lugha ya sisi tunavyosema tajiri. Katika kula kaona mpigwa sindano ya mkono, mpigwa sindano ya tumbo, mpigwa sindano ya paja. Kunani? Naambia bwana, mimi namuuliza yeye, nani masindano yote? Anambia bila hii siwezi kula. He. Namwambia pole sana. Kamwambia wewe na utajiri wako na mimi na umaskini wangu, mwenye neema sasa hivi ni nani? Anaambia wallahi wewe. Kaambia yeye kuna mwenye akili atamani lao ambiwe hii balaa uliokuwa na wewe kwa huli paka kwa sindano tatu. Anaambia si sindano tu, nimetangulia kumeza na tembe. Kamwambia kweli hivi kuna mwenye akili atakubali apewe haya matatizo ulionayo, umpe afya yake, yeye akupe afya, wewe umpe haya matatizo na hizo senti ulionazo? Anena mimi niko tayari kumpa, anipe ile afya yake tu. Na ndipo tukaambiwa pale mwanadamu ujanani huwa una bidii kumaliza afya yake kwa kutafuta pesa, alafu uzeeni huwa uko tayari kutoa pesa zake zote kwa ajili ya kuipata ile afya. Angalia, subhanallah. Wewe ujanani tayari utaki kulala, wewe bwana msongo, niko na uweza mimi, mbio zote, nguvu yote itoao, hulali usiku, hupumziki mtana, watafuta nini? Watafuta mali. Mali yale huja ukafikiwa wakati uko tayari kuyatoa yote, watafuta nini? Watafuta afia. Subhanallah. Sasa angalau basi iwe baina ile zile baina ya wakati ulikuwa na afia ukitafuta mali na baina sasa una mali waitafuta afia, ngao umefanya amali. Kuna wengine na hawajafanya ibada, hata licha kwenda hija, hata umra haenda, Sasa hukwambia na plani, lakini sijui miguu haishiki. Ulikuwa wapi wewe ilipokuwa ikishika? Mato hayaoni vizuri, vaa darubini. Wajua tatafuta kitu ambacho kwamba sicho tuliwekewa tukikitafute. Muone mtu ukamuuliza unani mbio hizo, kwamba mimi natafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Ya salam, ya salam, ya salam. Unani hulali wewe, unani huna makini, kwamba mimi natafuta radhi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umuonaye wewe ukimuuliza kwamba bwana, wewe maisha ni haya, wewe ufanya kazi mambo kazi, au kilala shatuwe na kazi huku na huku na huku na huku, mwishowe hana hata nafasi ya kuswali jamaa, hata hana nafasi ya kukuta takbiratul ihrami, hana nafasi ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Kimaliza salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum, ndio ile fadhaa imekuya hapa, bado haijapigwa ile parapanda ya fadhaa, tayari imeshawashika. Nini? Hawajaweka mategemeo mahala patakikanapo. Ye huona bidii ndio impao yeye. Bidii ni kweli hukupa wewe katika akhira, si katika dunia. Bidii ndio ikupa wewe katika akhira. Akhira bila bidii huipati. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, waman arada al-akhirata wasaa laha sa'yaha. Ona, mpaka uiendee. Man yuridu al-ajila ajjalna lahu. Ona, Mungu moyo kwa moyo, utaka dunia takupa, hata usijisumbue, takupa sasa. Lakini waman arada al-akhira, ameweka sharti wasaa laha sa'yaha. Akhira mpaka uiendee. Dunia Mungu hakusema iendee, unataka takupa, lakini hakuna anataka akhira tutampa mpaka uiendee. Lakini wako wapi wenye kuiendea akhira? Wengi ambao kwamba waishi sasa hivi ni wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amesema watakuja kusema siku hiyo, ya laitani qaddamtu lihayati. Kwa nini wewe kwa huishi? Lakini sio maisha kumbe mimi nilopangiwa. Maisha ni haya, mimi nilikiyapangia yale tu, nilikiyafanyia haya tu, nilikiyasahau kama maisha ni mengine. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, istajibu lillahi walirasuli idha da'akum lima yuhyikum. Watuita sisi, Mtume atuita sisi na Mwenyezi Mungu kwa mambo ambayo kwamba yatatupa uhai, hayatan la mauta fiha, uhai ambao kwamba hakuna kufa ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba uhai hakuna maradhi, hakuna maradhi peponi, hakuna maradhi kabisa. Ujana hakuna uzee. Leo wewe ishi utakuwa na utajiri utakavyokuwa, lazima maradhi yakushike, lazima, hakuna budi, hakuna budi, lazima uzee utakujia. Huwezi kujiprotect usiwe mzee. Fanya mazoezi ya kila aina, kuwa na mashini utakazokuwa, uzee utakujia, huna budi. Huwezi ati wewe umefika miaka 80 bado uambiwe do 80 utafikiri 16. Haiwezekani. Ndio mipangilio ya Mwenyezi Mungu aliyoipanga. Bali sasa yao ndio huzeeka watu haraka. Miaka 40 ukamwona kijana nywele zote zimekuwa nyeupe, muuliza nini? Environment. Kwa nini environment iwe namna hii? Jua limekuwa lingine, usiku umekuwa mwingine. Lakini hamu ya dunia, hakuna kitu kinachozeesha kama hamu ya dunia. Lao ingekuwa hii hamu ya dunia imebadilishwa ikawa ni hamu ya akhira. Wewe angalia leo, kila mmoja sasa hivi wazungumzia ana hamu ya siasa. Bwana, juzi mimi mmoja anambia, bwana, nyinyi maustadhi bwana, mwataka mtanabahishe watu mambo ya siasa. Siasa ndio maisha. Kamwambia siasa sio maisha, ibada ndio maisha, kushikamana na taa ndio maisha. Wallahi Hakuna kiongozi aweza kutubadilishia sisi maisha ila taa yetu sisi kwa Mola wetu. Hakuna, hakuna. Hata kawa na nia gani, ikiwa sisi si wema, hawezi. Hawezi kabisa. Na sisi tukawa wema, hatuna haja tena kiongozi. Mwenyezi Mungu atatawalia mambo yetu. Wallahu yatawalla as-salihin. Sahaba aulizwa, we wafa watoto wako, Umar bin Abdul Aziz, we wafa watoto wako umewatia nini? Akawaambia, ikiwa watoto wangu wabaya, sina haja kuwatia mali wakaenda wakafanyia mabaya. Na ndio wengi leo. Leo wengi wameata kujenga misikiti kwa ajili ya future watoto wao, wameata kujenga sadaqatun jaria future watoto wao. Leo watoto Jumapili huketi itikafu haswa Bamburi kule kwa mali ya babao. Pangine una kijisikiti mahala amejenga, na wale watoto husema do baba, ile ardhi bwana, kama alituachia ile ardhi, unajua iko mahala hot cake. Saizi pale tungekuwa tumeporomosha bonge la complex. Hata ule msikiti wao umekuwa hawautamani kuwa ni msikiti, watamani pawe ni complex. Hao ni watoto, wewe huwatia mali. Na ikiwa watoto wangu si wema, sina haja kuwatia watoto wabaya mali. Na ikiwa watoto wangu ni mema, fallahu yatawalla salihin, Mwenyezi Mungu ametukua ahadi, yeye huwasimamia wanaomuogopa. Kwa nini mimi niogope? Au mimi siamini ahadi ya Mwenyezi Mungu? Unajua wengi katika Waislamu twaishi na shaka. We bwana, shati uende mbio. Hakuna kwenda mbio, nenda mbio katika kutafuta radhi zake. Ukishakuzipata khalas, kila kitu kitakuwa. Lakini wewe ulipokuwa muoga na huamini ahadi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sahaba Abdurrahman bin Auf asema, siogopi tena ufukara kwa watoto wangu baada ya kumsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, yoyote atakayekuwa mwenye kusoma Suratul Waqi'a basi hawezi kuwa maskini mtu kama huyo. Kila siku akasoma idha waqa'atil waqi'a hawezi kuwa maskini. Asema siogopi tena baada ya kumsikia Mtume. Angalia imani, angalia imani. Hii ndio fika, hii ndio trust, hii ndio belief. Lakini wewe wawa muoga, baada maelezo yote utakayokuelezwa useme kama huna certificate huishi. Watu waende na certificate. Kwa hiyo atoa certificate pia ni foja. Sasa sikutolee foja. Ndio maisha yetu tukawa tuenda namna hii. Wajua kuna mmoja katika wana filosofi asema kuua watu si lazima uende ukapige mabomu. Ulienda kupiga mabomu kwamba yeye hana akili. Lakini ukitaka kuwamaliza watu, wajalie elimu yao iwe ni muzawara. Elimu yao ni muzawara, yani elimu yao feki, elimu feki. Walimu ni wale mutahitaje failures, walimu walofeli. Wewe maskuli mingi kwetu, maskuli mingi huku kwetu, utasema bwana hakuna elimu, sijui wakasingizia watoto wa musharada, yani akili zao zimekuwa hazielewi madrasa, skuli, madrasa, ule mtoto miskini uchanganyikiwa. Haya, kumefika wakati hichi kipindi miaka 8, miaka 20 hii watoto wameatishwa madrasa kabisa, na mtoto asomao mpaka klasi cha 4, akisha kuingia cha 5 huona huwa sistimu yake na madrasa haiendani, hubaki skuli tu, si ndio? Lakini hawafaulu, watatafuta zisingizio hizi na hizi, sijui hakuna mwazitaje zile facility sio za skuli, ndio facility hawapataki kunena. Tatizo haliko kwenye facility wala chochote, tatizo walimu wenyewe hawakufaulu sawa sawa, performance si nzuri. Walimu tulionao si hawastahiki kisawa sawa, wamepitishwa, twende tukupitishana na yajulikana, lakini endeleani hivyo hivyo.
Na wewe angalia skuli za wao, skuli za system za Kiingereza au za Kiamerika hawakubali walimu wowote, sababu hawataki tazwiri. Lakini nyinyi somesha nani nyinyi hivi hivi? Sababu mkiwa walimu wenyewe si qualify, mtatoa madaktari si qualify. Madaktari kiwa si qualify, watatibu watu si qualify, wate watu wafe kubahatishwe bahatishwe. Daktari kufanya operation mara amesahau makasi ndani. Daktari hana uhakika, unena hata tuangalie kama yako mawe utayatoa, kama hakuna neno utashona tu. Basi twendeni namna hiyo. Ni wangapi leo hapa kwetu wameambiwa na kensa wakenda nde hawana kensa? Ni wangapi hapa kwetu wameambiwa na maradhi fulani wakenda nde? Huyo amekwambia leo na maradhi hayo, hata hakuna. Wangapi? Kwa nini tufikie hadi namna hii? Wao wana nini, sisi tumekosa nini? Na ukirudi ukimwambia bwana mimi nimeambiwa hakuna, akwambia si mimi, mashini. Sasa wewe kwa nini usinene mashini, usimwambie kwamba mimi? Kwa nini yule daktari hasemi? Kwa nini sasa wewe unataka kulipwa sana na ikumbe si wewe usemao, isemao nani? Mashini. Kwa nini wewe ulipwe sana? Khibra, khibra, khibra. Kwa nini wasomeshwao madrasa waperform vizuri? Sababu walioko madrasa wamequalify. Walioko madrasa wamequalify kisawa sawa. Ikiwa ile madrasa ni madrasa, wayua waliosoma madrasa, wale waliosoma madrasa wakasoma madrasa waona tofauti. Kwa nini yule yule akisoma madrasa akisoma na skuli kule madrasa amefanya uzuri, ile skuli haikumpinga kwa madrasa? Sababu ule mwalimu alikimsomesha kujua na huyu mtoto kuna na janibu nyingine, ana na sehemu nyingine kule yuwasomeshwa namna gani nitakwenda naye, na kwa akili ya huyu kwamba yuwasoma nusu nusu, nusu kwa skuli, nusu kwa madrasa. Lakini wewe mwalimu wa skuli ulitaka kumwemeza kinguvu, asahau kule, ukashindwa mipangilio. Wewe angalia mara hii wasema hapa Kenya, wasema watoto alopasi mara hii ndio amepasi kweli. Kwa nini amepasi kweli? Kwa nini mara hii ni skuli zile zile, walimu wale wale? Mombasa hii kosti sijui sijui ni 2 ni 3 ni 4 ni 5. Kwa nini walimu wale wale, skuli zile zile, tena pengine hizo facilities zimezidi? Why? Kwa nini hatujiulizi? Kwa hiyo si muhimu kuwamaliza watu wende wamiminie mabomu, lakini waondoshee ule maisha ya ukweli, waishi kiurongo urongo, wawe na madaktari warongo, watawamaliza maliza. We huna alsa upewe dawa za alsa, we huna sinus upewe dawa za sinus, wewe huna kidney upewe dawa za kidney. Mwisho mwanamume pia atapewa dawa za family planning. Twendao, sababu mambo kujaribiwa tu, kujaribiwa tu. Kadhalika ukitaka kuwamaliza watu waondoshee wasiwe na marja. Hakuna kitu muhimu kama kichwa. Nyumbani kuwe kuna kichwa chasikilizwa. Matatizo mengi yapatikanao ndani ya majumba sababu hakuna kichwa kinachoheshimiwa. Atatuambia nini mzee mwenyewe muhuni? Si ndio alikuwa mbaki yeye ndio waheshimiwao? Mama ataniambia nini? Mama mwenyewe hamsikilizi baba. La haula. Yani wewe jaribuni muziondoshe zile ruus aklam, wale ambao kwamba wasikilizwa. Shekhe akitoa khutba kwenye mimbar, shekhe mwenyewe atatuambia nini bwana? Shekhe mwenyewe kadhaa kadhaa kadhaa. La haula wala quwwata illa billah. Sasa wewe marjii yako ni sababu sisi katika system yetu ya Qur'ani, fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Maana yake wa Allah, wa Allah, utarudi wapi kwa Allah? Kuna mahali hapa ndipo pa Allah.
Manake rudini kwa yule ambaye kwamba yeye atakuonesha ndiye Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hili jambo alielezea hivi, Mtume hili jambo alielezea hivi. Sasa wewe huna shekhe, huna shekhe hata mmoja mkubalio, utapataje kurudi kwa Mungu na kwa Mtume? Tumeona tulivyofikishwa, tumefikishwa. Yani wewe sikubali bwana, hawa wenyewe mashekhe hawasikizani, hawa wenyewe mashekhe hawapendani, hawa wenyewe mashekhe hakuna wanafiki kama wao, hawa wenyewe mashekhe hakuna wanaogombana kama wao, hawa wenyewe mashekhe hakuna wanaopenda dunia kama wao, hawa wenyewe mashekhe. Sasa wewe wapondra mashekhe mashekhe, mwisho mimi sitaki shekhe yoyote. Hasa ishi vipi wewe bila shekhe yoyote? Basi kuwa wewe shekhe. Umeona watu mahodari kupanga system ya namna kutaka kumaliza watu. Wewe usingojee kwamba watatumwa watu pa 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 waje na marasasi. Hii ishi ni hivyo hivyo. Lakini wewe huna kichwa nyumbani, huna ukiwa na jambo nyumbani, hebu niacheni mimi nimechanganya. Mueleze mtu, msikilize, tafuta mtu mzima. Watu wazima hawashimiki tena. Wazee wenyewe bwana, msisikilize hao bwana, wampitia wakati wao. Wao walikivuta bangi kama nini hao, usituambie chochote. Sasa mzee sasa utapita waambie watoto, jamanini si mazuri namna hiyo, sijui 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 sijui, hata kusikiliza. Wameshatiwa sumu kali. Walimu hatuna wa kisawasawa, nyumbani hatuna marje, wazee hawasikilizwi. Mzee wa kushtakia kwamba bwana mtoto wangu bwana tanaogopa kusema naye. Hasa kama wewe ni mtoto wako waogopa kusema naye, hami wataka mimi mfanye nini? Ni wangapi leo jamanini wazee waogopa watoto? Kwa nini waogope? Ambako wewe wakumbuka babako akiitwa na babu yako, marhaba baba, leo na mama, leo endapi? Ah baba. Na wewe muita yeye baba, amekuzaa wewe, lakini bado yeye muheshimu babako. Wewe hapo hapo uliopo bado humtambui babako. Nasallallahu salama wal afia. Kwa hiyo hakuna suluhisho, hakuna suluhisho kama kurudi katika dini. Tuisome dini. Malengwa ni sisi, na malengo makubwa ni sisi kuepushwa na Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutaambiwa mengi, nyinyi bwana hivi sasa hamuna hili, hamuna hili, hamuna hili, nyinyi lazima mutafute hichi, nyinyi matatizo yenu ni kadhaa, matatizo yenu hamuna uongozi bora. Matatizo yetu tuko mbali na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume. Lao tukirudi katika mafundisho ya Mwenyezi Mungu, tukirudi katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa allau istaqamu ala tariqa la askainahum ma'an ghadaqa, Mwenyezi Mungu asema tukilingana basi wewe tarajia mivua, lakini ikiwa kila mmoja atakula kona na mivua itakula kona. Hakuna atakaye kutuondolea matatizo yetu ila sisi wenyewe. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Usiseme ni fulani, tuanze mimi na wewe. Tatizo letu kwamba kina fulani ndio tuletea sisi matatizo. Wewe mwenyewe hujioni una tatizo. Uliza wewe taksiri yako wewe na Mola wako ni ngapi? Ushakaa wewe ukarudi kwa Mola wako, ya Rabbi, usiwaadhibu waja wako kwa ajili ya kosa langu. Lakini wewe si mimi, wale hataki utakatana msamaha. Yaani wewe humo, wewe ndo wali kama Mwenyezi Mungu amekuletea wahi akwambia innahu awwab, ni mja rajaa, yani amerudi kwa Mola wake, huyo amechaguliwa, hana makosa yoyote. Hili ndio tatizo kubwa tulionalo. Kila mmoja jiona mimi mtahara, wengine ndio waitao matatizo. Lakini kila mmoja angekaa yeye na Mola wake akaona hichi chaka kilioko, makosa yote ni mimi, sababu yote ni mimi. Ya Rab, nataka msamaha kwako wewe. Ya Rab, usiadhibishe watu kwa makosa yangu. Ya Rab, usiwape mitihani watu kwa matatizo yangu. Kila mmoja akamrudia Mola wake, basi insha Allah taala tutarajie mema. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ruddana ilayka maraddan jamila, Allahumma ruddana ilayka maraddan jamila, Allahumma ruddana ilayka maraddan jamila birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.